Chupi yako hii hapa, kisodo chako hiki hapa. Kwa mfano sasa, na kama huwezi kuweka hivi basi una vibanio, unaweza ukajiwekea hivi. Mambo ndio hivyo. Mambo siku hizi ni simple. Hamna kuogopa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Wapo wadau ambao wamejichanga kile ambacho wameweza kuwa nacho katika hali ya kutaka kuwasaidia wanafunzi wetu kutoka kwenye vitengo vyetu 8 vilivyoko ndani ya jiji la Arusha, vitengo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na mimi niseme msaada ambao wameutoa kwa kweli kwa watoto wetu hususan watoto wa kike, kama tunavyofahamu tarehe 28 mwezi wa 5 kutakuwa na maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani, na ambayo tumepata taarifa kwamba siku hiyo inaadhimishwa kitaifa Dodoma. Sasa haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wameamua wao kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanatoa vifaa vya hedhi salama kwa wanafunzi. Sasa wao wameamua kwa makusudi kutoa vifaa hivyo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa bahati nzuri wanafunzi hao walikuwepo wakati vifaa hivyo vinagawiwa, na vifaa vile kwa maelekezo ni kwamba vitawasaidia wanafunzi wakiwa shuleni na wakiwa nyumbani.
Lengo letu kubwa ni kuhamasisha sana kuhusu hedhi salama na pia kuhamasisha wazazi wote wawili, baba na mama, kuweza kushirikiana katika kumsaidia mtoto wa kike. Na pia tumelenga sana kuwasaidia watoto wenye ulemavu wanaoishi mashuleni na kutoa elimu kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, walimu wa vitengo pamoja na wazazi wenye watoto walemavu. Na kwa ushirikiano mkubwa sana wa Red Cross na Halmashauri ya Arusha.
Sasa hivi mimba za utotoni zimekuwa nyingi sana kwa sababu wanaume tumewaacha watoto peke yao, tumewaachia mama zao, tumewaachia shangazi zao. Sisi wa baba tumekuwa bize sana. Lakini kumbe mwanaume akifanya wajibu wake kwenye jamii, hata swala mimba za utotoni zitapungua, kwa sababu tafiti zinaonesha baadhi ya wasichana wanapata mimba mashuleni kwa sababu hawana vifaa vya kutumia. Na hii ni kwa sababu wanaume tumejisahau, hatutoi huduma kwa wasichana wetu. Kwa hiyo nafikiri kile nilichokifanya katika kudemonstrate ni kwa najaribu kuonesha kwamba kumbe hata baba anaweza kafanya hivyo na bado hakuna kitakachopungua kwenye ubaba wake kwenye familia.
Tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Tunawashukuru kwa hili kongamano linaloendelea na kwa hizo hedhi salama. Lakini pia tunamshukuru sana kaka, maana alipokuwa anaonyesha ile demo watoto walikuwa wanaficha nyuso zao wakiona aibu kwamba baba anafanya hivyo. Tunawashukuru sana.
Hii yenyewe haitoshi, pia tunastahili kuendeleza elimu hii. Kwa mfano mimi binafsi leo siku ya hedhi salama duniani nimejifunza mengi sana. Kwanza nimeshangazwa, nimekutana na wanaume ambao pia wamejifunza shughuli zetu za kina mama, namna ya kutumia, namna yani tukifika kwenye ile hali ya hedhi, namna gani ya kutumia kile kifaa.
Nimependa kitu hiki kimefanyika hapa kiende kikaendelee kufanyika duniani kote, kwa sababu vile vile watu wenye ulemavu ni muhimu katika jamii zetu. Lakini vile vile kundi hili tukilibagua tutakuwa hatujafanya kitu muhimu duniani nzima. Mimi nishukuru sana taasisi zimezojitoa, watu wa habari vile vile kwa kujitolea kufika hapa kuweza kuwasaidia vile vile watu ambao kuweza kufika hapa bado, ambao watatuona na kutuelewa ni nini kimefanyika hapa. Na niseme tu kwamba kitu hiki kimenigusa sana na ninapenda kiendelee kifanyike huko kote. Nianze tu kwa kusema kwamba mimi hapa ninawawakilisha wanawake, wasichana na watoto wote wenye ulemavu, wanawake, wanaume, kwa sababu wote ni lazima tushirikiane ili kupata hedhi salama duniani kote.
Nimeipenda hii kwa sababu inaweza ikawasaidia watu wenye ulemavu. Pia inaweza kuwasaidia watu ambao hawana uwezo. Msaada hivi mkitoa Wanakuwa nao na moyo pia mkiwasaidia.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.